Habari, karibu tuangazie Bandarini SACCOS. Bandarini SACCOS ni chama cha ushirika wa akiba na mikopo cha wafanyakazi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari. Yes, tumekuwa tukiwahudumia wafanyakazi wa TPA. Lakini habari njema ni ipi? Habari njema ni kwamba sasa tumefungua ile common bond yetu. Nikisema common bond yetu namaanisha kwamba sasa tumetoka nje ya mipaka ya mamlaka ya usimamizi wa bandari. Hivyo basi tunaweza kuhudumia watumishi wa umma, wafanyakazi katika sekta binafsi, wajasiriamali, wafanyabiashara. Hiyo ndo maana halisi ya kutoka nje ya mabano, nje ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania. Lengo la Bandarini SACCOS ni nini? Lengo la Bandarini SACCOS ni kuhudumia jamii kwa kuwakwamua kiuchumi ili wawe na maendeleo binafsi. Unaweza ukajiuliza, nitafaidika nini nikijiunga na Bandarini SACCOS? Hizi ni faida ambazo unaweza ukazipata ukiwa mwanachama wa Bandarini SACCOS. Kwanza kabisa, kufungua akaunti za akiba zenye faida kila mwaka. Lakini pia tuna mikopo ya aina mbalimbali. Tuna mikopo ya elimu, tuna mikopo ya dharura, tuna mikopo ya biashara, tuna mikopo ya vifaa na mingine mingi. Lakini pia tunatoa ushauri wa kifedha hata kwa wale wajasiriamali, kama mtu ana biashara yake na nini, mradi ni wanachama yetu, kabla ya kumpatia mikopo huwa tunaweza tukatoa usaidizi huo wa ushauri wa kifedha. Lakini pia miamala yetu tunaifanya kidigitali. Kubwa kabisa ni riba kitunga. Riba yetu ni nafuu, nafuu, nafuu zaidi. Yupo mtumishi sasa atajiuliza, nawezaje kujiunga na Bandarini SACCOS? Process zetu, taratibu zetu ni rahisi mno. Kwanza kabisa utajaza fomu. Zipo fomu ambazo zitakuhitaji ujaze taarifa ambazo zipo taarifa za kawaida tuseme, lakini taarifa za msingi sana katika kuweka mifumo yetu sawa na taarifa zako sawa chamani, lakini pia kulipa kiingilio. Pia utahitajika kuanza kuchangia michango ya msingi ambayo ni hisa na akiba. Na wafikiaje Bandarini SACCOS? Unaweza kutupata kupitia namba ya simu, barua pepe ama kututembelea katika ofisi zetu zilizopo mkabala na Uwanja wa Taifa wa Mkapa. Bandarini SACCOS, wezesha wanachama bora na imara.